Yawezekana ukawa na malengo ya kufanya show nzuri sana ukiwa kama ni msanii katika nchi jirani, yani ukatoka hapa kama mfano Tanzania, alafu ukaenda Kenya ukataka kufanya show nzuri sana, lakini kitu kimoja tu au vitu vichache tu vikakwamisha wewe kufanya show kutokana na kwamba either ulisahau labda mabegi, either ulisahau nguo zako, au kwa namna moja au nyingine kuna kitu ulisahau huko ambako ulipotoka, na maanisha Tanzania. Nimechukulia mfano tu, yani utoke Tanzania then uende Kenya. Karibu sana, hii ni About Bongo TV, mimi naitwa Dylan DD3. Kama ndo kwanza unajiunga na sisi, hapo chini hapo kuna alama imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo. Alafu ukishaibonyeza mbele yake pia kuna alama ya kengele, hiyo pia ibonyeze, kwa sababu utapata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi, na utajifunza mengi sana kupitia About Bongo TV. Tuna mengi sana kukujuza kwenye chocho za mitaa, kwenye connected, vile vile kwenye copy and paste pamoja na Campus Talk. Karibu sana. Bwana, mimi nataka nikujuze kitu kimoja leo bwana. Msanii Ruger kutokea Nigeria aliingia bwana Dar es Salaam hapa na mabegi yake yote katika uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere Dar es Salaam. Ilikuwa ni tarehe 28 ya mwezi Septemba 2022. Hii ni yote ni kuhakikisha anakiwasha vya kutosha kwenye tamasha ambalo linaitwa Unmasked Edition ndani ya warehouse ya zamani ambayo ni Next Door Arena Masaki, ambayo itafanyika tarehe 1 Oktoba 2022. Na vile vile amekuja na timu yake nzima kwa ujumla kuhakikisha kwamba anafanya show nzuri kupitia kwa kile ambacho amekiandaa. Sasa mimi ambacho nataka nikujuze ni kwamba King Ruger mwenyewe, watu wengi wamezoea kumuita hivyo bwana King Ruger, lakini kupitia Twitter yake yeye amejiandika Daruga gone screw you. Hivyo ndivyo ambavyo anajiita kupitia Twitter yake. Sasa yeye kwenye Twitter yake ametweet maneno kidogo ambayo yalikuwa kama anashtusha hivi na kuandika kwamba hii imetokea kwenye Twitter yake katika ukurasa wake wa Twitter. Kutokea kwenye Twitter yake ya star muziki wa kutokea Nigeria ambaye ni King Ruger bwana, ambaye yuko sasa hivi yupo hapa Tanzania kama nilivyokujuza hapo mwanzo kwa ajili ya kutumbuiza siku ya tarehe 1 Oktoba. Kupitia katika ukurasa wake wa Twitter, yeye ameandika ujumbe unaosomeka kwamba Tanzania, I am here and I don't forget my bags. See you October 1st. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika, akiwa na maana kwamba Tanzania nipo hapa, sijasahau mabegi yangu, tukutane Oktoba 1, akiwa na kialama cha kopa pale akimaanisha kwamba anawapenda Watanzania. Sasa kitu ambacho kinazua mzozo na kwamba kwa namna moja nyingine kati yao yeye na Kizz Daniel kuna kitu gani? Kwa sababu Kizz Daniel alikujaga hapa Tanzania, kuna show ambayo iliandaliwa alafu ikasemekana kwamba alisahau mabegi yake, yani alisahau nguo zake ambazo ndizo ambazo alitakuwa afanye nazo show, yani aperform kwa kutumia hizo nguo. Sasa alisahau mabegi yake nyumbani huko Nigeria, au kwa namna moja nyingine sio ilikuwa amesahau wapi, lakini baadaye alitolewa ufafanuzi kwamba ilikuwaje na akaeleza kwa namna moja nyingine. Sasa Ruger yeye amesema kwamba mimi bwana sijasahau mabegi, nipo hapa kwa ajili ya kufanya show, sitawa disappoint kama ambavyo Kizz Daniel yeye aliwa disappoint. Tunatambua bwana Kizz Daniel baada ya kutoperform ile show, kwa namna moja nyingine ilitokea mpaka wakapelekana polisi, Harmonize akampelekea mpaka nguo, lakini Kizz Daniel akashindwa kuperform. Na wengine wakisema kwamba Harmonize bwana baada ya kuona vile alitaka afanye collab na Kizz Daniel, lakini Kizz Daniel yeye akamkatalia. Lakini kwa namna moja nyingine mimi nafikiri ni kumsaidia tu. Wewe unaweza ukaniambia kwenye comment hapo chini, unafikiri kitu ambacho amekifanya Harmonize cha kwenda kumpelekea nguo Kizz Daniel kwa upande wako wewe umekichukuliaje? Unaweza ukaniambia hivyo, na kitu ambacho amekiandika Ruger kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa upande wako wewe umekichukuliaje? Ni kwamba kweli amekuja kuperform au kuna kitu ambacho pia amekitengeneza kutokana na hichi ambacho amekiandika kwamba hajasahau mabegi yake? Kwa upande wangu mimi nimechukulia kwamba ni tafsiri ya kitu fulani hivi kwamba sijasahau mabegi yangu na nipo hapa Tanzania kwa ajili ya kufanya show. Yani anawashtua kwamba nipo, yeye anataka promo. Yani kitu ambacho anakifanya kwamba promo na mjiandae kwenda kuangalia hiyo show yake ambayo ataifanya siku ya tarehe 1 Oktoba. Hiyo ilikuwa ni kuhusu Ruger na vile vile kuhusiana na Kizz Daniel, au sio? Kwa kitu ambacho amekiandika Ruger kupitia Twitter yake, nafikiri kuna kitu utakuwa umejifunza. Endelea kufuatilia About Bongo. Unachotakiwa kufanya ni kwamba hapo chini kuna sehemu ya comment. Wewe shusha comment yako niambie umefuatilia story mwanzo mpaka mwisho ukiwa wapi na kuna kitu gani ambacho umekipata kupitia hichi ambacho nimekuelezea. Ruger yeye amesema kwamba hajasahau mabegi na amejiandaa fresh kufanya show. Hapo chini pia kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo. Ukishaibonyeza hii itakufanya wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Na mbele yake pia kuna alama ya kengele, hiyo pia ibonyeze, kwa sababu tutakapoposti tu taarifa zetu zitakufikia kwako kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi, na utajifunza mengi sana kupitia About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan DD3 na hivyo ndivyo ambavyo namaliza.
About Bongo TV.